إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. نشهد أنه أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة ومحى الظلمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد، عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل. Ndugu zangu katika iman, baada ya kumhimidia Allah tabaraka wa taala na kuzitaka ziada za rehma na amani zimwendee kiongozi wa umma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ninakuhusieni ikiwa pamoja na kuihusia nafsi yangu, ninachokuhusieni ni juu ya suala zima la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lianna taqwa Allahi Ta'ala, kwa kuwa kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kunamfanya mtu kufaulu hapa duniani, kaburini na kesho akhera. Ndugu zangu katika imani, hivi sasa tuko ndani ya mwezi mtukufu wa Rajab. Wa inna shahra Rajab shahrun mumayyaz, na hakika mwezi wa Rajabu ni mwezi uliopambanuliwa, ni mwezi wa kitofauti, ni mwezi ambao ndani yake kuna miza. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameuchagua katika miezi minne mitukufu, nao pia ukawa ni mmoja katika hiyo miezi. Tunaposema Rajabu, ishtuka ismuhu min at-tarjibi, jina hili limenyambuliwa kutoka kwenye neno at-tarjibu, ai at-ta'dhim, likiwa na maana ya kutukuza. Kwa hiyo Rajabu ni mwezi uliotukuzwa. Wa kana al-arabu fil jahiliya yu'adhimunahu, na Waarabu katika zama za ujahilia kabla ya ujio wa Uislamu, mwezi huu walikuwa wakiutukuza, mwezi huu walikuwa wakiuheshimu. Fajaa alislamu faaqarra hadha at-ta'dhim, Uislamu ulipokuja ukakubaliana na utukuzaji huu, kwa sababu pana baadhi ya mambo ambayo yalitendwa kabla ya Uislamu, lakini Uislamu ulipokuja ukayakiri, ukayakubali. Na miongoni mwa mambo haya ni kuutukuza mwezi wa Rajab. Wazada alaihi bifadhaili la hasra laha, na Uislamu ukaongeza juu yake mambo mengi yenye ubora.
Ubora ambao huwezi ukadhibiti idadi yake. Mwezi huu mtukufu wa Rajabu una mambo mengi matukufu ambapo Muislamu anatakiwa achukulie kuwa hii ni fursa ya kuvuna mambo ya khairati yatakayomfanya apate salama katika dunia yake, kaburini na kesho akhera. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema katika hadithi aliyoikhariji Imamu Bukhari rahimahullah, Mtume anasema as-sanatu 12 shahran, mwaka una miezi 12, minha arba'atu hurumun, miongoni mwa hiyo miezi 12 kuna miezi minne ambayo ni mitakatifu, kuna miezi minne ambayo ni mitukufu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaitaja miezi hii akasema, Dhulqaada ni mwezi wa mfunguo pili, wa Dhulhijja na mwezi wa mfunguo tatu, wal Muharramu na mwezi wa mfunguo nne, wa Rajabu Mudhar alladhi baina Jumada wa Sha'ban, na mwezi mtukufu wa Rajab ambao uko katikati ya Jumada na Shaaban. Na wanawazuoni wamesema umeitwa Rajabu Mudhar kwa sababu kulikuwa kuna kabila la Mudhar lilikuwa likiutukuza sana mwezi wa Rajab, ndio maana ukaitwa Rajabu Mudhar. Sasa hii ndiyo miezi mitukufu iliyotukuzwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa ikiwa miezi hii Allah ameitukuza, basi na sisi tunatakiwa tuipe heshima kubwa. Ayuha al-ikhwatu al-a'izza, ndugu zangu katika iman, shahru Rajabu min al-ashhuri allati harrama Allahu fiha al-qital, mwezi wa Rajabu ni miongoni mwa miezi ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameharamisha ndani yake mapigano. Zamani ilikuwa ikifika mwezi wa Rajab au inapofika hii miezi mitukufu, vita vilikuwa vikisimamishwa. Hata wakati ule Waarabu walipokuwa wakipigana wao kwa wao, ikifika miezi mitukufu vita vinasimamishwa. Lakini ma'al asafi shadid, lakini kinachonisikitisha na kunihuzunisha hii leo tunaona katika miji ya Kiislamu mapigano yanaendelea, Waislamu wanauawa, na hali ya kuwa damu ya Muislamu ni kitu kinachotakiwa kiheshimiwe sana. Na wakati mwingine hata nchi za Kiislamu huwa zinachangia Waislamu wenzao kuuawa. Haya tunayashuhudia kupitia mitandao ya kijamii. Hakuna kitu kitukufu kama damu ya Muislamu. Hii miezi mitukufu ndiyo inatakiwa iwe ni sababu ya kusimamisha mapigano hata katika miezi mingine. Kama unaweza kuheshimu damu ya Muislamu mwenzio katika miezi mitukufu, basi kadhalika unatakiwa uiheshimu damu ya Muislamu mwenzako katika miezi mingine isiyokuwa miezi mitukufu, kwa sababu yule aliyekukataza kumwaga damu katika miezi mitukufu ndiyo huyo huyo aliyekukataza kumwaga damu ya Muislamu mwenzako katika miezi mingine. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika hijjatul widai, hija yake ya mwanzo na ndio ilikuwa hija yake ya mwisho, aliposimama kuhutubia umma, miongoni mwa mambo aliyoyasema Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kuwauliza masahaba wake, ni kuuliza ule umma uliokuwa umekusanyika katika ibada ya hija. Akawauliza, fa ayu shahrin hadha, nyinyi masahaba wangu, hivi mnajua huu ni mwezi gani? Masahaba wakamjibu Mtume sallallahu alaihi wasallam wakasema, Allahu wa rasuluhu a'lam, Mwenyezi Mungu na mtume wake ndio wanaojua huu ni mwezi gani. Fasakata sallallahu alaihi wasallam, Mtume akanyamaza kimya. Sahaba anayeihadithia hadithi hii anasema kile kinyamao cha Mtume sallallahu alaihi wasallam aliponyamaza, Fadhananna annahu sayusammihi bighairi ismihi, tukadhani kwamba Mtume atakapokuja kuutaja huu mwezi atautaja kwa jina jingine tofauti na mfungo tatu. Lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam alipokuja kusema akasema, alaisa dhal hajja, je, mwezi huu sio mwezi wa mfunguo tatu? Kulna bala, tukasema ni kweli ya Rasulullah, huu ni mfungo tatu huu. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akawauliza tena, fa ayu baladin hadha, hivi nyinyi mwafahamu huu ni mji gani? Qulna Allahu wa rasuluhu a'lam, tukasema Mwenyezi Mungu na mtume wake ndio wanaojua huu ni mji gani. Fasakata Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, akanyamaza Mtume sallallahu alayhi wasallam, hatta dhananna annahu sayusammihi bighairi ismihi, mpaka tukadhani Mtume atakapokuja kuutaja mji huu atautaja kwa jina jengine tofauti na hili tunalolijua. Lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam alipokuja kusema akasema, alaisa albaldata alharam, je, huu sio mji mtakatifu wa Maka? Qulna bara ya Rasulullah, tukasema ni kweli ewe Mtume wa Allah, hii ni Maka hii. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akawauliza swali la tatu, fa ayu yaumin hadha, hivi nyinyi maswahaba wangu mnajua hii siku ya leo ni siku gani? Qulna Allahu wa rasuluhu a'lam, tukasema Allah na mtume wake ndio wanaojua. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, alaisa yauman nahar, je, siku hii ya leo sio siku ya kuchinja? Qulna bala, tukasema ni kweli ya Rasulullah, leo tuko katika yaumun nahar, ni siku ambayo tunachinja. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, inna dima'akum wa amwalakum wa a'radakum alaikum haramun, hakika damu zenu na mali zenu na heshima zenu hivi ni vitu vitakatifu kwenu. Jiepusheni kumwaga damu za Waislamu wenzenu kwa dhulma. Jiepusheni kuchukua mali za Waislamu wenzenu kwa dhulma. Jiepusheni kuvunja heshima za Waislamu wenzenu. Mkifanya hivyo mtakuwa mmefanya dhulma. Vitu vyote hivi alaikum haram, ni vitu vitukufu mno. Kayaumikum hadha, kama siku yenu hii ya leo. Fi shaharikum hadha, katika mwezi wenu huu wa mfungo tatu. Wa fi baladikum hadha, na katika mji wenu huu wa Maka. Kama ambavyo mwezi wa mfungo tatu ni mwezi mtukufu, siku ya kuchinja ni siku tukufu, lakini pia mji wa Maka ni mji mtakatifu. Kadhalika damu za Waislamu wenzenu ni kitu kitukufu, mali za Waislamu wenzenu ni kitu kitukufu, kadhalika heshima ya Waislamu wenzenu ni kitu kitakatifu. Haitakiwi Muislamu kunyosha mkono kumdhuru Muislamu mwenzake. Hutakiwi kuchukua mali ya Muislamu mwenzako kwa dhulma. Hutakiwi kuvunja heshima ya Muislamu mwenzio. Lakini jambo linalosikitisha, haya yanatakiwa yafanyike inapofika miezi hii minne na hata baada ya kumalizika miezi hii minne, kujizuilia, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala alipoileta miezi hii minne alitaka tujifunze nini tunachotakiwa kukifanya nje ya hii miezi minne. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani anasema, fala tadhlimu fihinna anfusakum, msidhulumu katika hii miezi mitukufu nafsi zenu. Dhulma inayokatazwa, hutakiwi kutenda maasi, iwe ni kuua, iwe ni kuzini, iwe ni kunywa pombe, iwe ni kucheza kamari, iwe ni kumtukana ndugu yako Muislamu au kumvunjia heshima. Fala tadhlimu fihinna anfusakum, msizidhulumu katika hii miezi nafsi zenu. Waqad dhakara alulama, na kwa hakika wametaja wanawazuoni, anna dhulma fil ashhuri alhurumi, ya kwamba kufanya dhulma katika miezi mitukufu iliyotukuzwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, a'dhamu inda Allah, ni madhambi makubwa mno mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama anna alhasanati fiha tutadhaafu, kama ambavyo ukitenda mema Katika hii miezi mitukufu, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakulipa maradufu. Lidhalika yajibu alaina an nastaghilla hadha shahr. Kwa sababu hiyo basi tunatakiwa ndugu zangu katika imani tukithirishe kuupatia faida mwezi huu wa Rajabu, fil ikthari min at-ta'ati wal ibadati, kufanya wingi wa kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala na kufanya mambo mbalimbali ya ibadati. Tunatakiwa tufanye hivyo, tuzidishe ndani ya mwezi huu mtukufu wa Rajab. Min fadaili shahru Rajab, kwani miongoni mwa ubora wa mwezi huu wa Rajab, annahu yuaddu muqaddimatu li shahri Ramadhan, huhesabika kwamba ndiyo utangulizi wa kufanya maandalizi kwa ajili ya kuupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani. Haithu yasbiqu Sha'ban alladhi yatawassatu bainahuma, kwa namna ambavyo mwezi huu wa Rajabu unautangulia mwezi wa Shaabani, mwezi ambao uko katikati ya mwezi wa Rajabu na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa ndugu zangu katika iman, tunatakiwa tufanye maandalizi hivi sasa ndani ya mwezi huu wa Rajabu, maandalizi ya kuupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na ndivyo walivyokuwa wakifanya salafu saleh, watangulizi wetu wema walikuwa wakiipokea Ramadhani miezi 6 kabla, lakini Ramadhani ikimalizika wanaisindikiza miezi 6. Yaani miezi 6 wanaipokea Ramadhani kwa ibada na miezi 6 wanaisindikiza Ramadhani kwa ibada. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie taufiki juu ya haya tunayoyaendea, kwani yeye ndiyo waliyo tawfiq. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisairil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimati fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa bariki wa sallim. Amma ba'du, usikum wa nafsi bitaqwallahi jalla jalaluhu. Ndugu zangu katika imani, na kuhusieni katika hutuba ya pili, ikiwa pamoja na kuihusia nafsi yangu juu ya kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fa inna taqwallahi miftahul khairi fid dunya wal akhirah. Hakika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiyo ufunguo katika mambo ya duniani pamoja na kesho akhera. Ndugu zangu, wanatuambia wanawazuoni anna Rajab, kwamba mwezi wa Rajab shahrul badhri, ndiyo mwezi wa kupanda mbegu. Wa Shaabani shahru saqi, na mwezi wa Shaabani ni mwezi wa kumwagilizia. Wa Ramadhanu shahrul hasad, na Ramadhani ni mwezi wa kuvuna. Ikiwa unataka kuvuna ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, anza sasa kupanda mbegu. Na mbegu inapandwa vipi? Kufanya taa, kufanya ibada, kuzidisha. Kama katika miezi iliyotangulia ulikuwa umezembea zembea, ndani ya huu mwezi wa Rajab simika muundi kikweli kweli, ongeza ibada. Huko ndiko kupanda mbegu ndani ya mwezi wa Rajab, ili ukifika mwezi wa Shaabani kazi yako wewe iwe ni kumwagia, na ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani uvune. Ni ajabu kwa yule mtu ambaye atahitaji kuvuna ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kile ambacho hakukipanda ndani ya mwezi wa Rajab, au anaamua kumwagia ndani ya mwezi wa Shaabani hali ya kuwa hakupanda mbegu ndani ya mwezi wa Rajab. Kwa hiyo katika haya masiku yaliyobakia ya mwezi mtukufu wa Rajab, jitahidini sana kukithirisha taa. Kufanya hivyo ndiko kupanda mbegu, ili Shaabani tumwagie na mwezi mtukufu wa Ramadhani tuje tuvune. Ibadallah, enyi waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, inna min fadlillahi ta'ala alaina, hakika miongoni mwa fadhila za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwetu sisi, anja'ala lana mawasima litaat, ni pale alipotuwekea misimu kwa ajili ya kufanya ibada. Wa shahru Rajab min hadhihi almawasim alazima, Na huu mwezi wa Rajab ni miongoni mwa misimu mikubwa. Ilaikum baadhi al-a'mali al-mustahabba fi hadha shahr al-karim, basi jilazimisheni kufanya amali ambazo zimefanywa kuwa ni mustahabu katika mwezi huu mtukufu wa Rajab. Yustahabu siyamu baadhi ayam fi shahri Rajab, imefanywa kuwa ni mustahabu, ni sunna kufunga katika baadhi ya masiku ndani ya mwezi mtukufu wa Rajab, wa khasatan yawm al-ithnain wal khamis wa ayyam al-bayd, na hasa hasa kufunga siku ya Jumatatu na siku ya Alhamisi na yale masiku meupe, mwezi 13 na mwezi 14 na mwezi 15. Fanya hivyo katika kila mwezi, na kama unahitaji kuzidisha basi fanya ile saumu ya Nabiyullahi Daud. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema ahabbu siyami ila Allah siyamu Daud, saumu iliyokuwa ikipendeza mno mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni saumu ya Nabiyullahi Daud. Kana yasumu yauman wa yaftiru yauman, alikuwa anafunga siku moja na anafungua siku moja. Lifanye jambo hilo ndani ya mwezi huu mtukufu wa Rajab. Lakini jambo jingine ambalo unatakiwa kulifanya na utahesabika kwamba umepanda mbegu ndani ya mwezi huu, al-iktharu min al-istighfari wat-taubati min adh-dhunubi, ni kufanya wingi wa kuleta istighfari na kufanya wingi wa kutubia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutokana na madhambi. Usingojee mwezi wa Ramadhani ndio ukaanza kuleta istighfari na tauba. Anza ndani ya mwezi huu wa Rajab, kwa sababu mwezi huu ndio mwezi wa kupanda mbegu. Theni katika Shaabani tumwagilizie, na katika mwezi wa Ramadhani tuvune. Kwa hiyo ujitahidini kufanya istighfari na tauba. Huwa min afdali al-a'mali fi hadha shahr al-karim. Kufanya hivyo utahesabika umefanya amali zilizokuwa bora ndani ya mwezi huu mtukufu wa Rajab. Lakini vile vile Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema man lazima al-istighfara, yoyote atakayejilazimisha kuleta istighfari, ja'ala Allahu lahu min kulli hammi farja, Mwenyezi Mungu atamjalia mtu huyo kutokana na kila shida faraja, wa min kulli dhiqi makhraja, na atamjalia kutokana na kila dhiki njia ya kumtoa kwenye hiyo dhiki. Lakini vile vile miongoni mwa mambo ambayo tunatakiwa tuyafanye ndani ya mwezi huu mtukufu wa Rajab ili tuhesabike tumepanda mbegu na tumwagilizie katika mwezi wa Shaabani na tuvune ndani ya mwezi wa Ramadhani, qiraatul Qur'an, ni kusoma Qur'an. Usingoje mpaka Ramadhani itakapoingia ndio uanze kusoma Qur'ani, anza sasa. Ij'al hadha shahrul karim, ufanye huu mwezi mtukufu wa Rajabu bidayatun li hayatin jadidati ma'al Qur'an, kwamba ndio mwanzo mzuri wa kufungua ukurasa mpya pamoja na Qur'ani tukufu. Biziyadati qiraati alqur'ani wa tadabburi, kwa kuzidisha kusoma Qur'ani na kuzingatia yale yanayoamrishwa ndani ya Qur'ani. Lakini jambo jingine ambalo tunatakiwa tulifanye ndani ya mwezi huu mtukufu wa Rajab, as-sadaqa, ni kufanya wingi wa kutoa sadaka. Lianna sadaqata tutfi'u ghadhabu rabbi, kwa sababu sadaka inazipoza hasira za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukitaka kuipoza hasira ya Allah, basi wewe toa sadaka. Na ndiyo maana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akasema, mnapoomba kukidhiwa au kutatuliwa shida zenu, basi ombeni kutatuliwa shida zenu kwa kutoa sadaka. Na akasema hasinu amwalakum bizakati wadau mardhakum bisadaqa, zihifadhini mali zenu kwa kutoa zaka na muwatibie wagonjwa wenu kwa kutoa sadaka. Una mgonjwa wako unataka apone, amehemewa na maradhi siku nyingi, we mtolee sadaka na uweke nia ya kwamba sadaka hii ninatoa kwa ajili ya ndugu yangu. Kwa miongoni mwa mambo ambayo tunatakiwa tuyafanye kwa wingi ndani ya mwezi huu wa Rajabu ni kutoa sadaka. Na sadaka, ndugu zangu, tukafiru sayiati, inafuta makosa. Ni mangapi tumemkosea Allah subhanahu wa ta'ala, lakini pamoja na kumkosea Allah tumeghafilika kufanya yale mambo ambayo itakuwa ni sababu ya kufutiwa madhambi yetu. Kwa hiyo kutoa sadaka minal a'mali allati yuhibbuha Allahu azza wa jalla.
Ni miongoni mwa mambo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayapenda sana. Lakini vile vile katika mwezi huu wa Rajabu tujitahidini sana silatur rahimi, kuunganisha udugu, ziyaratul aqaribi, kuwatembelea ndugu jamaa, watawasulu maahum, na kuwasiliana pamoja na wao. Ndugu yako kakukosea, msamehe, na kama unamuona ni mzito kukusamehe, nenda kamtake radhi. Innamal mu'minuna ikhwa fa aslihu baina akhawaykum, Waislamu ni ndugu, patanisheni baina ya udugu wenu. Ndugu yako ana nafasi mbili. Nafasi ya kwanza ni udugu wa Kiislamu, lakini nafasi ya pili ni udugu wa nasaba. Sasa ndani ya mwezi huu mtukufu wa Rajabu, jitahidini sana kuunganisha udugu, wasilianeni na ndugu zenu. Ukifanya hivyo utakuwa umepanda mbegu, ambapo ndani ya mwezi wa Shaabani itabakia kumwagilia tu, na ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kazi yako wewe itakuwa ni kuvuna. Ndugu zangu katika imani, ninakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu, tukumbuke kwamba mwezi wa Rajabu huwa bidayatul i'dadi li shahri Ramadhani, ndio mwanzo wa kufanya maandalizi kwa ajili ya kupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani. Faj'alu minhu fursatan litaqarrubi ila Allahi azza wa jalla, ufanyeni mwezi huu wa Rajabu ndiyo fursa ya kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa ahrisu ala adai salawati alkhamsi fi waqtiha, na mpupie juu ya kutekeleza swala tano katika wakati wake, msiswali hali ya kuwa ni kadhaa. Lakini vile vile jitahidini kufanya wingi wa kufunga kama nilivyokuelekezeni, na kufanya wingi wa kutoa sadaka, lakini kadhalika kufanya wingi wa kuunganisha udugu. Mkifanya hivyo mtapata radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na Mwenyezi Mungu anamsaidia mja pale anapojitahidi katika ibada. Ndio maana akasema, wa amma man jahada fina lanahdiyannahum subulana, ama yoyote atakayefanya juhudi katika jambo letu hili la dini, basi tutamuongozea njia zetu. Ili Allah atuongoze tufanye ijtihada, na hasa ndani ya mwezi huu mtukufu wa Rajabu na hata mwezi ulioko mbele yetu wa Shaabani, kadhalika tuweze kuvuna ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma arda anil khulafa'ir rashidin أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق وأمير المؤمنين سيدنا عمر بن الخطاب وأمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان وأمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب وعن بقية أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم واسألوه من فضله يعطيكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون والحمد لله على التمام والكمال وأقم الصلاة.